Kahawa kuibiwa.
Now, pastoralist communities in northern Kenya are calling for a community-led approach to tackling cattle rustling and banditry, saying insecurity continues to threaten livestock, livelihoods and the wider pastoral economy despite ongoing government disarmament efforts. Speaking during this year's Camel Caravan event in Samburu County, elders from 6 counties said selective disarmament can leave some communities vulnerable, making it difficult for pastoralists to safely graze livestock and access markets.
Tumekuja ili kutangaza amani, tuweze kuishi kwa pamoja, kwa sababu tumekuwa tukiweza kutaka kutenganisha jamii, na ni watu ambao ni Wakenya wote ambao tunataka tuwe kwa pamoja.
Siku hizi serikali hakuna mahali inapelekwa, atapelekwa polisi, kesho atakuja. Lakini mzuri kama atapeleka hatua ya wasee kurudisha hiyo mali ya wenyewe, mbuzi kama mbuzi, ngamia kama ngamia, ng'ombe kama ng'ombe, urudishe kabisa.
Tumejaribu kuleta Warani wale wanasosana na wengine, tukakutanisha Warani ya Pokot hapa, wa Somali, wa Samburu, Rendille na wale jamii ingine. Tumejaribu kuongea mambo ya conflict vile tutasimamisha.
All right, with that, we've come to the